Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Leo ni siku yangu ya 29 tangu Mheshimiwa Rais aniteua kuwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Niko katika ziara ya mafunzo, lakini pamoja na kukagua maendeleo ya utekelezaji wa miradi ambayo tayari mikataba imeshaingiwa, ili niweze kujua kwamba miradi itakamilika lini, ili na wananchi waweze kujiandaa kutumia miundombinu hii ambayo inajengwa kwa hela zao. Nimekuja kukagua utekelezaji wa mradi na nyinyi wenyewe ni mashahidi, tumeona kwamba kazi hii inaendelea vizuri, na kwa mujibu wa ratiba ya utekelezaji, mwezi Mei mwakani uwanja huu utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuanza matumizi. Na ukiangalia sehemu kubwa utekelezaji uko zaidi ya asilimia 78, na mitambo mingi inayotakiwa tayari imeshafika, michache ndio hiyo ambayo bado iko bandarini Dar es Salaam ikishughulikiwa kutolewa kule kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Lakini kwa maana ya utekelezaji wa mradi nimeridhika, watu wapo na kazi zinaendelea, na utaalamu na uona upo, na uwanja kwa kweli kama mnavyoona unapendeza. Kwa hiyo baada ya muda mwakani mwezi Mei, abiria wataanza kutumia uwanja huu mpya ambao ni inajulikana kwa jina la Terminal 3. Lakini kwa nini tumefikia hapa? Kama mnavyofahamu, tulikuwa na Terminal 1. Terminal 1 imejengwa mwaka 56 na ilikuwa na uwezo wa kupokea abiria 500,000 kwa mwaka. Terminal 2 imejengwa mwaka 1984 ambayo ilikuwa na uwezo wa kupokea watu milioni 1.5 kwa mwaka. Lakini sasa hivi Terminal 2 imezidiwa, inakwenda mpaka zaidi ya watu milioni 2.5 kwa mwaka. Kwa sababu hiyo basi ikalazimika serikali ya Chama cha Mapinduzi kaona kuna umuhimu wa kuongeza terminal nyingine, hasa baada ya kuona katika nchi yetu biashara inapanuka kadiri jinsi ambavyo watu wanaongezeka, lakini pia shughuli za kibinadamu zinaongezeka. Tukaona sasa ngoja tujenge terminal ya tatu ambayo yenyewe itapokea watu milioni 6 kwa mwaka. Na kwa jinsi ambavyo wataalamu wamepiga mahesabu, huduma hii tuliyoiwekeza inaweza kaenda mpaka mwaka 2035. Ndio tutakuwa tumezidi, ili kuweza kuona sasa tuweze kupanua kuweka terminal nyingine. Kwa hiyo kwa sasa huduma hii itatupeleka mpaka 2035. Na kama mnavyoona uwanja huu, ndege zinaweza zikapaki ndege kubwa 13 kwa wakati mmoja na zikapakia na kupakua. Kwa hiyo ni uwanja wa kisasa kabisa. Kule ndani kuna vifaa ambavyo ni vifaa vya kisasa kabisa, vifaa vinavyowekwa kwenye terminal za kimataifa, na hasa katika ukaguzi wa mizigo tumeweka vifaa ambavyo chochote kile kinaonekana, na pamoja na kwamba watakuwa na control operators, lakini kuna mashine ambayo hata operator akisinzia itapiga kelele iweze kumwalati kwamba mzigo huu una kasoro fulani, ili sasa uweze kukaguliwa moja kwa moja na wataalamu.